Say the power of God.
Sema nguvu za Mungu.
Say the power of God.
Sema nguvu za Mungu.
I preach now
Ninahubiri sasa
using this microphone
kupitia hii microphone
to add power of my voice.
ili iweze kuongezewa nguvu kwa sauti yangu.
Are we together? That is why I use this microphone,
Ndio sababu ninatumia hii mic
to add power
ili iniongezee nguvu, nguvu ya sauti yangu.
of my voice. So the same way, in your life, you need some kind of power
Kwa njia hiyo hiyo, katika maisha yako unahitaji kuongezewa nguvu
to make something happen.
ili kusababisha jambo litokee kwa maisha yako.
Hello?
Hello?
You are here because you got power in the area in the morning to wake up.
Uko hapa kwa sababu ulikuwa na nguvu za kufanya uamke asubuhi.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Some people are dead because they lost that power
Baadhi ya watu wapo pale kwa sababu wamepoteza nguvu hiyo,
of life.
nguvu ya kuishi.
So what am I helping you to understand?
Sasa ninataka nikusaidie kuelewa
There is power of God
kuna nguvu za Mungu
which makes somebody to be unique.
ambazo zinamfanya mtu awe wa aina ya pekee.
I repeat.
Ninarudia,
There is power which makes somebody
kuna nguvu zinazomfanya mtu
to be unique.
awe mtu wa aina ya pekee.
But today, I'm talking about the power of God
Lakini leo ninazungumzia kuhusu nguvu za Mungu
which makes you to be the carrier of testimony.
ambayo inakufanya uwe mbeba ushuhuda.
You can walk around this world
Unaweza ukatembea ulimwenguni hapa
without giving any word,
bila kutamka hata neno,
but people will understand
lakini watu wataelewa wewe ni wa Mungu.
you are belong to God. Hello?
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 Why?
Kwa nini?
Because they know you.
Kwa sababu wanakujua
Your life, your parents, everything, they know you.
maisha yako na uwezo wako, wanakujua na wanakufuatilia, wanakufuatilia,
And they follow you. They watch you. So the life you are living,
wanafuatilia maisha unayoyaishi
day to day,
siku kwa siku,
the way you live, the way you walk, the way you do things, the way you communicate with things.
njia ile unayoishi, jinsi unavyotembea, namna unavyoangalia vitu, namna unavyozungumza,
Because there is power to communicate with environment.
kwa sababu kuna nguvu za kuwasiliana, kuzungumza na mazingira.